J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo. Hakika ni furaha kwa Watanzania baada ya timu yetu ya taifa, Taifa Stars, kufuzu AFCON 2025 kwenda nchini Morocco pale. Na imekuwa ni kwa mara nyingine tena, mara mbili mfululizo tukitinga.
Kabisa.
Jana Watanzania wakipata fursa, ofa ya kuingia bure katika dimba la Benjamin Mkapa, ofa ambayo ameitoa Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan, na Watanzania kwenda kuipa nguvu Taifa Stars, na tumeona kile ambacho kilichotokea, bao 1-0, bao safi kabisa la Simon Msuva akiivusha Tanzania kwenda kwenye michuano hii mara mbili mfululizo. Ni jitihada kubwa ambazo zimefanyika kupitia shirikisho la mpira miguu Tanzania TFF. Rais Wallace Karia anaendelea kuupiga mwingi sana, si kwa bahati mbaya, hii imekuja ni kwa juhudi ambazo zinafanyika kupitia shirikisho la mpira wa miguu Tanzania. Tuko hapa kuweza kuongelea vitu vizuri ambavyo vimefanyika mpaka Tanzania kuweza kufikia hatua hii, soka likipiga hatua kubwa mara mbili mfululizo. Kuna mataifa mengi sana hapa hajatinga AFCON 2025. Hapa niko na mwenzangu Clinton Epmark, tuko wawili, wewe lakini watatu unaweza kuandika comment yako hapo chini ikawa ni vizuri kabisa. Lakini nitoe shukrani za dhati sana kwa wadhamini wetu ambao wote wako na sisi kuhakikisha tunakupa habari njema siku hii ya leo.
Kabisa.
Clinton, jana mimi ni moja kati ya Watanzania ambao nilikuwepo pale Benjamin Mkapa nikishuhudia pia historia nyingine ikiandikwa kwenye dimba la nyumbani.
Naam. Kabisa.
Tofauti na msimu uliopita tukiwa katika ardhi ya ugenini tukifuzu AFCON ambao tulienda pale nchini Ivory Coast. Jana ilikuwa katika dimba la Benjamin Mkapa, Watanzania wakiishuhudia timu yao ya taifa. Pia ni moja kati ya pongezi nyingi ambazo tunaweza kumpa Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kuwapa historia wa Tanzania, kwa sababu kwenda kuishuhudia bure kabisa Tanzania Taifa Stars ikifuzu AFCON 2025.
Kabisa.
Taswira yako ni nini? Tanzania mara mbili mfululizo 2025 tunaenda nchini Morocco, msimu uliopita tulicheza pia AFCON.
Naam, hakika hakika Babu Ali, historia siku ya jana imeweza kuandikwa kwa timu ya taifa ya Tanzania kufuzu kwa mara ya nne kwenye fainali za AFCON, fainali ya 35 ambayo itakwenda kuweza kufanyika nchini Morocco. Lakini pia tumeandika historia ya kufuzu mtawalia, yani mara mbili mfululizo, back to back. Tumeshuhudia fainali za 2023 tulifuzu, na fainali za 2025 tumekwenda kuweza kufuzu, na fainali za 2027 Babu Ali, sisi ndio wenyeji, kwa moja kwa moja tuna qualify kwa wenyeji wetu. Kwa hiyo chini ya uongozi wa Wallace Karia pamoja na msaidizi wake Athman Nyamlani, ndiyo historia hii imeweza kuandikwa. Kwa hiyo hivi sasa tuna matumaini ya Tanzania kufuzu mara tatu mfululizo kwenye fainali za AFCON ambazo zitakwenda kufanyika 2025 na 2027 ambao sisi tutakuwa wenyeji. Kama ambavyo ilivyo kikanuni, fainali za AFCON kila baada ya miaka miwili ndio zinakwenda kuweza kuchezwa.
Ndio.
Kwa hiyo ni historia, tumeona Tanzania uwanja wa Benjamin Mkapa full house, tumefanikiwa kuweza kufuzu, furaha imepatikana, watu walipendeza kweli kweli.
Ndio.
Uzi wa Taifa Stars uliweza kufana katika siku ya jana. Ilikuwa ni fursa kwako Mtanzania kuangalia ni uzi wa rangi gani ambao unakwenda kuweza kutamba nao. Lakini kwa kiasi kikubwa sana Tanzania tumeionesha dunia sisi ni timu za namna gani kwenye michuano ya kufuzu AFCON kwenye misimu ya hivi karibuni. Ukitazama katika siku ya jana, kwangu mimi cha kwanza niweze kuwapa hongera kubwa sana shirikisho la mpira wa miguu chini ya rais wa mpira, rais wa football, rais wa kabumbu Wallace Karia.
Ndio.
Baba anaupiga mwingi kweli kweli.
Kweli.
Tumpatie makofi yake Babu Ali, shirikisho la mpira wa miguu Tanzania. Kwa kiasi kikubwa sana kwenye miaka ya hivi karibuni chini ya uongozi wa Wallace Karia, Taifa Stars na fuzu AFCON kwa mara ya tatu.
Ndio.
Ni rekodi ya peke yake kuanzia alipoingia kwenye hiki kiti cha urais wa shirikisho la mpira wa miguu Kuanzia mwaka 2017 amekaa takriban miaka miwili. Mwaka 2019 akiwa rais wa shirikisho la mpira wa miguu Wallace Karia, ndiyo Taifa Stars inafuzu AFCON takribani zaidi ya miaka 20 na kitu, Babu Ali. Maana mara ya kwanza tunafuzu AFCON kabisa.
Imeanza kwenye utawala wake
Mara ya kwanza tumefuzu AFCON mwaka 1980 ambapo michuano ya AFCON ilikwenda kuchezwa Nigeria. Toka mwaka 1980 mpaka mwaka 1919 ndio Taifa Stars tunafuzu tena kwa mara ya pili 2019.
2019.
Kwa ukipiga mahesabu kutoka mwaka 1980 mpaka mwaka 2019 takriban miaka 38 hatukuweza kufuzu kwenda AFCON. Lakini kupitia uongozi wa Wallace Karia kwa mara ya kwanza kwenye utawala wake 2019 tumekwenda AFCON.
Ndio.
Lakini akafanya hivyo tena kwa mwaka 2023 tumekwenda AFCON. Lakini kwa mara ya tatu pia tunakwenda AFCON 2025 chini ya uongozi wake Wallace Karia. Kwa hiyo hii inatengeneza tafsiri gani hizi rekodi? Wallace Karia ndiye rais ambaye amefanikiwa sana kwenye upande wa football nchini Tanzania. Tumeona wamepita marais wengi zaidi, amepita Jamal Malinzi, lakini hazifikii rekodi za Wallace Karia mpaka hivi sasa. Kwa Wallace Karia, kwangu mimi, maoni yangu, au kama ingekuwa inawezekana, basi tumpe urais wa kudumu kwenye shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, kwa namna ambavyo anaopiga mwingi kweli kweli akiwa na msaidizi wake Athman Nyamlani. Mara nyingi zaidi maono yao ndiyo anakuwa na mchango chanya zaidi kwa timu ya Taifa Stars. Lakini mbali na hilo, tazama mchango wa shirikisho la mpira wa miguu kwenye mafanikio yote haya ambayo tunayazungumza. Kama ambavyo ilivyo nyumbani, mtoto akifanya vizuri sana shuleni, lazima hongera za kwanza uweze kumsifia mzazi, baba au mama, ambao wanasimama na jukumu kubwa sana la malezi, kuanzia ada, sijui madaftari, sijui peni, michango mbalimbali ya shuleni.
Sasa
Ndivyo ambavyo ilivyo kwenye shirikisho la mpira wa miguu. Mafanikio ya Taifa Stars, lazima mtu wa kwanza kuweza kumtazama chachu kubwa sana ni Wallace Karia, rais wa shirikisho la mpira wa miguu. Akitoka Wallace Karia anakuja msaidizi wake Athman Nyamlani. Hawa ndio ambao wanaratibu mambo yote kuangalia namna gani Taifa Stars wachezaji wanapata posho ambazo zinakidhi mahitaji yao, kuangalia ni namna gani ambavyo benchi la ufundi linakwenda kuweza kupata haja zake, lakini pia kuangalia ni kwa namna gani ambavyo wanatengeneza miundombinu sawia kwa timu ya Taifa Stars, namna ambavyo wana move kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, au kutoka nchi fulani kwenda nchi nyingine.
nyingine
Kwa wanakuja kuweza kugundua, lazima pongezi za kwanza uweze kumpa baba mwenye nyumba ambaye ndiye Wallace Karia, shirikisho la mpira wa miguu Tanzania. Kwa hiyo hongera kubwa kwa upande wa Rais Karia pamoja na Athman Nyamlani kwa kufanikisha mambo yote ambayo hivi sasa Watanzania tunanenepa. Na kitu ambacho kilikuwa kinatusibu sana Babu Ali, Watanzania walikuwa hawajitokezi uwanjani kwa sababu ya performance ya timu ya taifa.
ndio
Lakini kwenye misimu ya hivi karibuni unaona impact, appearance ya siku ya jana imekwenda kuweza kufana full house Benjamin Mkapa.
jana full house,
Taifa Stars inafuzu kwenda AFCON 2025 kwa mara ya nne, lakini kwa mara ya pili mfululizo back to back kabisa kabisa.
na tunategemea tena
Lakini mbali na hilo, tazama ni kwa namna gani ambavyo viongozi wanajaribu kuweza kutengeneza balance kwenye timu. Kuna historia ambayo imeandikwa. Kocha Hemed Morocco ambaye ni kocha kaimu mkuu wa timu ya Taifa Stars baada ya kuondoshwa kwa Adel Amrouche, ndiye kocha wa kwanza mzawa kuweza kuipeleka AFCON Taifa Stars kwa mara ya kwanza kwa kocha mzawa. Lakini si peke yake, lakini benchi lote la ufundi, Juma Mgunda msaidizi wake ni mzawa, lakini pia Julio msaidizi wake ni mzawa, lakini pia washauri wa benchi la ufundi kina Amri Kiemba ni wazawa.
kiwa na benchi lake pale.
Kwa hiyo pia unaona ni kwa namna gani ambavyo viongozi wa TFF walijaribu kuweza kuamini vya kwetu viende vikafanye kazi kwa kiasi kikubwa. Na ukitazama kwenye misimu ya hivi karibuni, mataifa mengi zaidi kwa upande wa Afrika yamefanikiwa kwenye timu za taifa zao zikiwa na walimu wazawa. Tunazungumzia kama Senegal, Ina mwalimu mzawa. Tunaizungumzia Ivory Coast ambao ni mabingwa wa AFCON msimu uliopita, nao ukitazama mwalimu wao ni mzawa. Lakini pia ukitazama tulishuhudia msimu uliopita kwa upande wa Afrika Kusini, mwalimu ni mzawa. Kwa hiyo unakuja kuweza kugundua kwamba hivi sasa TFF ilikaa chini na kuweza kutazama, tushakwisha kuweza kutumia makocha kutoka mataifa mengine, lakini bado kuna nyakati hawakwendi kuweza kukidhi mahitaji ya Taifa Stars. Mfano mfupi kama Adel Amrouche ameweza kuipeleka Stars AFCON msimu uliopita, lakini pia namna ambavyo tabia yake jinsi ilivyo kwenye michuano ya AFCON ilimpelekea yeye kuweza kupewa adhabu na uongozi ukaona kwamba ni kocha ambaye huenda hawezi kuwa na impact positively kwenye kikosi kulingana na tabia ambayo ameionyesha. Kwa wakaamua sasa kuweza kuwaamini benchi la ufundi la Watanzania wenyewe la wazawa ndio ambao wamefanikisha mchongo mzima Stars kwenda AFCON. Na wamefanikiwa kwa kiasi gani Babu Ali? Tumeenda AFCON tukiwa na alama 10. Kwenye misimu yote, kwenye mara zote nne ambazo tumeenda AFCON, hatukuwahi kufikisha alama 10.
Ndio. Hivyo hatujawahi kufikisha.
Hatujawahi kufikisha alama 10. Kwa katika siku ya jana ndiyo kwa mara ya kwanza Stars inafuzu AFCON ikiwa na alama nyingi kuliko mara zote ambazo zimetokea. Lakini pia Stars inafuzu AFCON kupata ushindi wa mechi 3 mfululizo. Kwenye misimu ambayo tumeenda AFCON hatukuwahi kuweza kufunga michezo mitatu mfululizo. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho kinaonyesha kwamba kocha Hemed Morocco pamoja na benchi la ufundi ambao ni wazawa ndiye benchi la ufundi ambao limefanikiwa zaidi kwa Taifa Stars kuliko walimu wote ambao wamepita kwenye kosti ya Taifa Stars. Kwa hiyo ni vitu ambavyo Tanzania tunapaswa kuweza kujivunia kwamba nguvu kubwa ambayo inatumika na shirikisho la mpira wa miguu, akili kubwa ambayo inatumika na shirikisho la mpira wa miguu chini ya Wallace Karia pamoja na Athumani Nyamlani ndiyo inapelekea hawa waratibu wa chini kwenda kutekeleza majukumu yao ipasavyo. Tazama katika mchezo wa jana, Clement Mzize alionekana kama amepata injury na benchi la ufundi liliona kwamba kwa faida pana ya mchezaji kwamba aweze kupumzika, aweze kupokelewa na Kibu Denis. Lakini mchezaji mwenyewe kwa kuonesha uzalendo, kwa kuonesha kwamba amekunywa maji ya bendera ya Tanzania, alisema kwamba mimi bado niko fiti kuweza kuendelea kuweza kutumikia Taifa Stars. Kwa hiyo inatengeneza picha gani au inatengeneza tafsiri gani? Ukiwa na uongozi bora hata wananchi nao wanakuwa bora. Sio, umeelewa Babu Ali? Kwa hiyo kupitia uongozi bora wa TFF chini ya Wallace Karia pamoja na Athumani Nyamlani, hata wachezaji pia wana spirit ya kupambana, ya kuhakikisha kwamba mimi ni mwanajeshi wa Taifa Stars, niko tayari kuweza kufia vitani ili kuipambania taifa langu liweze kusonga mbele kwenye mchezo wa mpira wa miguu. Ndio kitu ambacho kimeonekana katika siku ya jana. Kwa all in all, ni jambo zuri kwa upande wa Taifa Stars, ni jambo zuri kwa upande wa uongozi, lakini tunawapongeza sana sana Wallace Karia pamoja na Athumani Nyamlani Babu Ali.
Sawa sawa. Clinton, unawaambiaje mashabiki wa timu ya taifa ya Tanzania? Jana tumeona ilikuwa ni nafasi ambayo walipata kwenda kutazama mpira, lakini pia nafasi ya kwenda kutazama Tanzania ikifuzu AFCON 2025 kwa jitihada hizi ambazo zimefanyika, na umeelezea vizuri kwamba msimu uliopita tumefuzu, msimu huu pia tunafuzu kwa kishindo.
Kabisa.
Umezungumzia alama 10 kwamba hatukuwahi kufika katika hizo alama kufuzu AFCON, na msimu ujao pia tunaenda kufuzu kwa sababu tuna advantage kubwa, sisi ndio waandaaji.
Kabisa.
Mashabiki sasa unawaambia nini kutokana na imani ambayo tayari imetengenezwa na uongozi?
Yes, rudi nyumbani kumenoga. Taifa Stars sasa hivi ni mwendo wa minyama tu, watu kwenda kufurahi na kwenda kuenjoy. Lakini kwa namna moja kwa namna nyingine, jinsi ambavyo nimeona kwa siku ya jana, Tanzania ni taifa ambalo Babu Ali linakuwa haraka mno, spidi yake ni kubwa sana kwenye mafanikio ya mpira wa miguu.
Ndio. Ya soka.
Si kwa upande wa performance tu wa Taifa Stars, lakini tazama pia kwa namna gani ambavyo sisi utiifu wetu au utu wetu unawaingia mpaka wageni wanaokuja na wao kuweza kujifanya kujikuta kama ni Watanzania. Siku ya jana tumeshuhudia mastaa mbalimbali ambavyo wako katika vilabu vya timu za Tanzania, Simba, Yanga. Tumemshuhudia Stephane Aziz Ki Babu Ali akipiga uzi wa Taifa Stars. Tumemshuhudia kocha Fadlu Davids akiwa Benjamin Mkapa amevaa uzi wa Taifa Stars.
Tumeshuhudia kocha mpya wa Young Africans Sead Ramovic amejitokeza katika uwanja wa Benjamin Mkapa kuweza kuanikiza namna gani ambapo Tanzania wanakwenda kuweza kupata matokeo chanya. Hii haiji kwa bahati mbaya Babu Ali. Hii inakuja mara baada ya uongozi kuweza kusimama kwenye misingi ya mpira wa miguu, ndio ambavyo hata wageni wanashawishika kuona ni kwa namna gani ambavyo Tanzania iko kwenye staili ya namna hii. Kama Ramovic alikuwa hakuwahi kufika Benjamin Mkapa kuona namna gani ambavyo appearance ilikuwepo, atmosphere ya Benjamin Mkapa jana amekwenda kuweza kuitazama.
Atmosphere pia.
Kwa hiyo pia inaongeza credit kwenye upande wa renki za CAF pamoja na renki za FIFA kiujumla. Lakini pia tazama mashabiki Babu Ali namna ambavyo walikuwa wanaanikiza kadri ya muda unavyozidi kwenda.
Mashindano hayaji kwa bahati mbaya.
Sehemu ya kupiga makofi wote walikuwa wanasimama, wote wanapiga makofi. Sehemu ya kushangilia wote wanashangilia, wote wanapiga makofi. Kwa hiyo inatengeneza tafsiri kwamba rudi nyumbani kumenoga. Kwa mashabiki wa Stars tuungane kwa pamoja kuhakikisha kwamba timu yetu inakwenda kuweza kufanya vizuri zaidi. Na tunatarajia kwenda AFCON 2025.
Ndio.
Kwenye historia hatukuwahi kushinda mchezo wowote kupata alama tatu tukiwa kwenye AFCON. Kwa matumaini yangu kwa msimu huu ndio takwenda kuweza kuvunja hiyo rekodi, kwa sababu wachezaji wa kupambana tunao, benchi la ufundi zuri tunalo, lakini pia nguvu kubwa ya viongozi wetu wa shirikisho la mpira wa miguu pamoja na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ina support kwa kiasi kikubwa sana kuhakikisha kwamba timu yetu inakwenda kuweza kufanya vyema zaidi.
Imani kubwa ambayo imebebwa.
Lakini pia kitu ambacho cha kuwakumbusha sasa viongozi mbalimbali na wadau mbalimbali wa shirikisho la mpira wa miguu, kitu hivi sasa ambacho natakiwa kuweza kukitazama ni kuweza kuandaa timu bora zaidi ambayo itakwenda kuleta upinzani kwenye michuano ya AFCON, si kwa mwaka 2025 pekee, bali tutazame pia kwa mwaka 2027.
7.
Tusije tukaenda kutia aibu na tutoke kwenye dhana za kuweza kufuzu mpaka mechi ya mwisho, kwa sababu msimu huu mechi ya mwisho ndio ambayo imeamua sisi kwenda AFCON. Msimu wa mwaka jana 2023 mechi ya mwisho sisi ya ugenini Algeria tumepata sare ya pasipo kuweza kufungana, ndio imeamua sisi kwenda AFCON. Kwa tutoke kwenye hii nyanja sasa. Kikubwa kila mchezo tuchukulie fainali. Yaani Ashum Babu Ali, nguvu ambayo imetumika jana, tungeanza hivi na Ethiopia, sisi ndio ingekuwa wa kwanza kukaa kileleni kwa msimamo wa kundi H kuliko hata DR Congo. Nguvu ambayo imetumika jana ingekuwa imetumika na DR Congo katika uwanja wa Benjamin Mkapa, hivi sasa sisi tungekuwa tunazungumza kwamba ndo first team kwenye msimamo wa kundi H, tukiwa tunaongoza kwa alama nyingi zaidi. Kwetu sisi wapinzani ambao tumepata msimu huu, kama tumempiga Guinea nje ndani, tumempiga Ethiopia nje ndani, hatukuweza kufanikiwa kuweza kumpiga. Sababu ambayo mimi naiona kwamba mwanzo userious ulikuwa mdogo kwa wachezaji, benchi la ufundi pamoja na wadau wote wa mpira wa miguu.
Na mashabiki pia kiujumla.
Yaani tuliwachukulia poa sana Ethiopia. Tazama, mpira ndo kitu cha maajabu Babu Ali. Ethiopia ambaye ndio kibonde wa timu amekwenda kuweza kushikilia roho ya kigogo wa timu. Jana DR Congo amekufa chuma 2-1, ndio ujue kama mpira una matokeo ya ajabu. Yaani yule ambaye anaburuza mkia kwenye kundi amemng'ang'ania kigogo kwenye mechi ya mwisho, wakati kigogo mechi haina haja ya kuweza kupata matokeo matatu, au yeye hata akishinda Ethiopia hawezi kumpeleka popote. Ndio ujue mpira una maajabu yake. Kwa kikubwa userious uendelee. Tulipoishia jana ndivyo ambavyo tuanzie kwenye michuano ya AFCON. Hongera sana kwa upande wa Simon Happygod Msuva, ni mchezaji ambaye amekuwa na impact direct kwenye kikosi cha timu ya Taifa Stars. Tumeshuhudia baada ya kurejea kwake kwenye michezo miwili mfululizo, mabao yake mawili yamepeleka Taifa Stars kwenda AFCON 2025. Na takwimu zake kwenye kikosi cha timu ya taifa mpaka hivi sasa ameshakwisha kufunga mabao 24 kwenye kikosi cha timu ya taifa akiwa amecheza michezo 93. Anashika nafasi ya pili kwenye msimamo wa wafungaji bora wa kikosi cha timu ya taifa. Anayeongoza ni Mrisho Khalfan Ngassa ambaye ana mabao 25, amecheza michezo 100. Nafasi ya pili Simon Msuva ambaye amecheza michezo 93, ana mabao 24. Nafasi ya tatu ni Mbwana Ali Samatta ana mabao 22, amecheza michezo 82 kuanzia msimu wa mwaka 2010 2001 ndio ambapo ameanza kuitumikia timu ya Taifa Stars. Kwa upande wa Msuva mwaka 2012 ndio ameanza kuitumikia Taifa Stars. Kwa upande wa Mrisho Khalfan Ngassa kuanzia mwaka 2005 mpaka mwaka 2015 kuweza kuitumikia timu ya Taifa Stars. Kwa unakuja kuweza kugundua hivi sasa ndio kuna golden generation ambayo inapia hivi sasa. Kwa namna ambavyo anacheza Mudathiri haya, unaweza kusema kwamba huyu anacheza kama ni Kevin De Bruyne wa Bongo kwa namna ambavyo anacheza kwenye eneo yake, yaani kwenye zoni yake, namna ambavyo anashiriki kwenye mabox mawili, box la juu, box la chini, unakuja kuweza kugundua kama ana Kevin De Bruyne fulani hivi kwenye eneo la katikati. Ukija ukimtazama namna ambavyo anacheza Clement Mzize kama ana umbape fulani hivi kwenye kikosi cha timu ya Taifa Stars. Kwa hiyo unakuja kuweza kugundua hivi sasa ndo tuna gold generation, kama tutakwenda kuweza kuitunza vyema zaidi. Mimi nina matumaini chanya na kikosi cha timu ya Taifa Stars kuanzia msimu wa michuano ya AFCON 2025 mpaka 2027. Babu Ali.
Yes, hao ni baadhi ya mambo tu machache ambayo tumeangazia siku ya leo, na umeona vile ambavyo juhudi zinazofanyika. Komenti yako ni kwa msingi sana. Sisi tuko wawili hapa ambapo tulikuwa tukizungumza haya kwa pamoja, lakini wewe ni watatu ambaye unaweza kutuachia komenti yako hapo na tukaweza kuisoma. Pointi ya msingi, endelea kuwa nasi, subscribe YouTube channel yetu ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa Rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Kama J&R Mtita TV tunatoa pongezi kubwa, pongezi za dhati sana kwa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania kwa kile ambacho wamekifanya, lakini pia mafanikio tukiona yakiwa makubwa sana kwa kila kadri misimu inavyoenda, kuanzia tukiona kwenye ngazi ya timu ya taifa, kwenye vilabu pia tukiendelea kufanya vizuri zaidi na zaidi chini ya utawala wa Rais Wallace Karia na makamu wake Athumani Nyamlani.
Kabisa. Kabisa. Kabisa Babu Ali.
TFF wanapaswa kupongezwa kwenye hili.
Kabisa. Hapo mimi Babu Ali nina maoni yangu kama ni Mtanzania ambaye nazungumza nikiwa na akili timamu wala sijashawishiwa na mtu yoyote, kwa namna ambavyo nimetazama performance ya Stars, nimetazama mafanikio makubwa ambayo tunapata kwenye soka, si kwa Taifa Stars pekee bali kwa timu ya vijana chini ya miaka 20, Ngorongoro Heroes msimu huu namna ambavyo wamefanya vyema zaidi na kuwa mabingwa na wao kukata tiketi ya kufuzu ya kwenda AFCON, lakini pia kwenye mashindano yote ambayo ya timu za taifa kwenye upande wa mpira wa miguu, kwa mafanikio ambayo tumeyapata kuanzia Baba Karia aweze kuchukua nafasi au kukaa kwenye kiti cha urais wa shirikisho la mpira wa miguu mwaka 2017, mwaka 2018, 19, 20, 21, 22, 23, 24, hivi sasa takribani miaka 8 amekuwa na mafanikio makubwa sana kuliko rais yeyote yule wa mpira wa miguu nchini Tanzania.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa ombi langu mimi kama mamlaka husika za kwenda kuweza kunisikia, basi picha ya Athman Nyamlani pamoja na rais wa shirikisho la mpira wa miguu Baba Karia Wallace Karia, basi iweze kujengwa sanamu na iwekwe kama maktaba ya taifa ili iwe kama ukumbusho kwa vizazi vijavyo kwamba kuna mwamba huyu alikuwa amefanya mambo makubwa kwenye kikosi cha timu ya Taifa Stars.
Ndio.
Cha kwanza kuwa na rekodi ya kuipeleka Stars michuano ya AFCON kwenye misimu takriban mitano mfululizo mara tatu, ambayo kwenye misimu ya nyuma takriban miaka 30 na kitu hatukuwahi kuweza kufika AFCON. Kwa mafanikio ambayo tumeyapata chini ya uongozi wa Wallace Karia, ombi langu mimi kama mamlaka zinanisikia, basi waweze kujengewa sanamu rais wa shirikisho la mpira wa miguu Wallace Karia pamoja na Athman Nyamlani kama msaidizi wake, ili iwe kumbukumbu kwa vizazi vyetu vijavyo.
Iachwe kumbukumbu.
Hata mimi nikija kumsimulia mwanangu Ethan kwamba kuna mwamba alikuwepo Wallace Karia, rais wa shirikisho la mpira wa miguu, rais wa mpira, rais wa mafanikio, kwamba picha yake hii hapa na mambo yake haya hapa ambayo ameyafanya, na imani itakuwa kumbukumbu nzuri sana kwa vizazi vijavyo. Babu Ali.
Yes kabisa, lakini pia na wewe komenti yako ya msingi sana kwa kile ambacho umekiona mpaka hivi sasa. Endelea kuwa nasi, subscribe YouTube channel yetu ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa Rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, Kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.